Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema yake na uweza aliyotupa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu na utukufu wake aliyouachilia kwa ajili yetu. Ametupa tena siku nyingine ya semina yetu, na leo ni siku ya 4 ya semina yetu tunaendelea nayo, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu, kwa namna ambavyo ameendelea kutupigania siku hata siku, kwa namna ambavyo ameendelea kutusaidia siku hata siku. Na leo ni siku nyingine ya ushindi, ni siku nyingine ya mamlaka, ni siku nyingine ya kutufanikisha, ni siku nyingine ya kutupa nguvu ya kwake na uweza wa kwake na utukufu utokao kwake, katika jina la Yesu Bwana. Tunamtukuza na kumuinua yeye peke yake, kwa sababu uweza, afya, nguvu tuliyo nayo ni yeye Mungu aliyetupa, wala sio kwa akili yetu, wala sio kwa mawazo yetu, wala sio kwa fahamu zetu. Ni yeye peke yake. Ni kwake yeye tunapata utoshelevu, ni kwake yeye tunazipata hatua zetu za kila siku. Maandiko yanatukumbusha ni katika yeye tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Nami ninamtukuza Mungu kwa ajili yako, mtu wa Mungu uliyepata nafasi ya kuwa tayari kupokea na kujifunza maarifa ya kimungu, uliyepata nafasi ya kupokea na kujifunza ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe unaoponya, ujumbe unaookoa, ujumbe unaotuinua, ujumbe unaotupa uzima tena. Maandiko yanasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu, na lile neno la Mungu ndio uzima na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa, kabla tujaendelea na mwendelezo wa fundisho letu, ni kualike kama ambavyo nimekuwa nikisema, Mungu ametupa neema ya kuwa tuna magurupu mbalimbali ya mafundisho, na kwa sababu hiyo tunakualika mpendo wa Mungu, kama unasikia amani kuwa sehemu ya magurupu hayo kwa ajili ya kuendelea kuwa unajifunza pamoja nasi, basi tunakualika kuendelea kuwa pamoja nasi. Na nilisema Mungu ametupa neema ya kuwa tunaandaa hekima za siku kila panapoitwa leo, na kwa neema ya Mungu hekima ya leo inasema ukivaa nguo ya kesho leo utavaa uchi kesho. Ukivaa nguo ya kesho leo, tena inaendana sana na somo la jana tuliokuwa nalo kuhusu maamuzi na mbegu, kwa maana ya kwamba ukichagua leo kuvaa cha kesho, basi itakuwa ni gharama ya kwako kwamba kesho utajikuta hauko kwenye hiyo nafasi ya kuvaa. Kwa nini ninachojaribu kutukumbusha hekima hii ni kutukumbusha kwamba kuna maisha baada ya leo, kuna maisha ya kesho pia, kuna maisha ya kesho kutwa. Wewe ishi unavyoishi leo, kumbuka kuna kesho inakusubiri. Ukijichanganya kuinufaikia kesho leo, manake kesho pia itafika, utalipa gharama, utalipa hiyo gharama ya kile utakachokuwa umekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpendo wa Mungu, ninakualika kujiunga pamoja nasi kwenye haya magrupu kuendelea kunufaika na hizi hekima mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anatufunulia na tunakuwa tunaziandaa siku hata siku. Sambamba na hapo, nikualike kushare, kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini kuwaunganisha na wengine pia wakaendelea kupata ujumbe kama huu utakaoendelea kuwasaidia. Utakumbuka nilikuambia maisha tunayoyaishi yanatupa fursa ya kila wakati kufanya maamuzi, kila wakati kufanya maamuzi. Hatuwezi kuepuka dunia hii na mfumo wake utatukutanisha na watu wengi sana, lakini ni sisi kuchagua ni yupi awe rafiki, yupi asiwe rafiki. Dunia tunayoyaishi itatuonyesha makwazo ya kila namna, lakini ni sisi kuchagua ni yapi yaendelee kuwa makwazo ndani ya mioyo yetu au yaishie hapo. Dunia tunayoishi itatuweka kwenye mazingira ya kuwa na uchungu. Ni sisi kuamua tuendelee kuwa wachungu na uchungu au tuishie hapo. Dunia tunayoishi itatuamlia maisha tunayotakiwa kuishi, lakini ni sisi kuchagua tuyaishi ama tusiyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ameachilia hekima kama hizi zitakazokusaidia mpendo wa Bwana utakapokutana na mazingira ya kimfumo yatakayokuamlia aina fulani ya maisha. Kwa neema ya Mungu aliyeko mbinguni, uwe na uwezo wa kushinda, uwe na uwezo wa kushinda kwa kuchagua iliyo vyema. Ndio maana tuna hili somo linalozungumza habari ya ufahamu muhimu utakaokusaidia, ufahamu muhimu utakaokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Mungu ametupa neema, tumeshatembea umbali mrefu kidogo kuanzia ile siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, ambako kwa kweli kwa neema ya Bwana siwezi kurudi huko, lakini utaniruhusu mtu wa Mungu niendelee tulipoishia, ili Mungu akupe neema ya kuendelea kuyapata maarifa mengi. Utakumbuka tumebakiza siku mbili tu, ya leo na ya kesho, lakini tunamwamini Mungu kwamba kuna package kubwa anaiachilia kwa ajili yako, kuna package kubwa anaiandaa kwa ajili yako itakayozaa ushindi na utukufu kwa ajili ya maisha ya kwako. Haleluya, haleluya. Utaniruhusu sasa niombe kwa ajili yako, alafu tuingie katika fundisho la neno la Bwana. Yesu Mungu uliye mtakatifu, nakutukuza kwa sababu Mungu wewe unastahili kutukuzwa. Sifa zako zi kinywani mwetu daima, kwa sababu tunakumbuka matendo yako ya ajabu.
Wakati fulani Daudi akasema, nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Baada ya kukumbuka namna Bwana ulivyompigania wakati ambapo alikuwa anapigana vita zake, ulivyomshindia kwenye kila namna ya vita zilizoibuka upande wake, ulivyomuonekania kwenye kila aina ya mazingira yaliyotokea mbele yake. Akasema, Mungu nikurudishie nini kwa ukarimu wako ulionitendea? Nami Mungu kijana wako ni mbele zako, ninasema nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Nikurudishie nini Bwana? Umekuwa mwaminifu tangu siku ya kwanza tulipoanza semina hii Bwana. Kila siku unaleta hekima mpya, kila siku unaleta maarifa mapya, kila siku unatupa ufahamu mpya ambao Mungu natamani tutumie huu ufahamu Bwana kushinda kila jaribu la adui kutuangamiza kwa kukosa maarifa. Maana maandiko matakatifu yako yanasema tena, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tena unaongeza, kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa usiwe kuhani kwenye nyumba yangu. Nami Mungu sitamani kuwa kama hao, nami Mungu sitamani kuwa sehemu ya hao wanaokataa maarifa Bwana. Roho Mtakatifu unasema wanayobidii katika Mungu, lakini si katika maarifa. Lakini Mungu umetupa kibali sisi na mwana wako na mtoto wako aliye tayari hapo kusikiliza ujumbe wa neno lako, aliye tayari kusikiliza ujumbe wa neno lako, aliye tayari kusikiliza ujumbe wa neno lako, ambaye Mungu yuko tayari kupokea ujumbe wa neno lako. Na hasa unapoendelea kutufundisha kwa habari ya maamuzi, e Bwana Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili yake, ninakushukuru kwa ajili yake, ninakushukuru kwa ajili yake, kwa namna alivyoacha ratiba zake, kwa namna alivyoacha shughuli zake, kwa namna alivyochagua ataacha yote na kuja kusikiliza na kujifunza kwako. Roho Mtakatifu, ninalitukuza jina lako kwa ajili yake, ninalitukuza jina lako kwa ajili yake. Asante kwa wengi ambao wameendelea kuwa wanufaika wa maarifa yako Bwana. Asante kwa ajili ya wengi walioendelea kuwa wanufaika wa shule yako Bwana. Asante kwa wengi ambao wameendelea kuwa wanufaika wa elimu unayotoa kutokea kwa mtumishi wako e Bwana. Ninakutukuza kwa ajili yako, ninakutukuza kwa ajili yao, ninakutukuza kwa ajili yao, ninakutukuza kwa ajili yao. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kutufanikisha katika kazi hii Bwana, tangu siku ya kwanza na leo ni siku ya tatu. Mungu, tunauona mkono wako, tunauona mkono wako, tunauona mkono wako, tunauona hakika mkono wako, tunauona hakika mkono wako ukitufanikisha, tunauona hakika mkono wako ukituonekania, tunauona mkono wako ukitupigania, tunauona mkono wako ukituwezesha, katika jina la Yesu. Mungu uliye mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mungu uliye mwenye nguvu, ninanyenyekea mbele zako, ninaomba rehema mahali ambapo watoto wako hatukutembea katika haki yako tangu siku ya kwanza, mahali ambapo Mungu katika mchakato wa maandalizi yetu hatukuruhusu neema yako kufanya kazi, hatukuruhusu upako wa kwako kusimama, hatukuruhusu sauti ya kwako tukaipa nafasi inayostahili Bwana. Matokeo yake tukajikuta tunafanya kwa fahamu zetu na akili zetu. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema yako. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema kwako, ninaomba rehema kwako Bwana, ninaomba rehema kwako Bwana, ninaomba rehema kwako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema kwako Mungu uliye mwenye uweza, ninaomba rehema kwako Mungu uliye mwenye utukufu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaomba rehema kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema inayotokea kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema kutokea kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema kutokea kwako Mungu uliye mtakatifu, katika jina lako takatifu Bwana, katika jina lako takatifu Bwana, ninaita rehema itokayo kwako Bwana, ninaita rehema itokayo kwako Bwana, ninaita rehema itokayo kwako Bwana. Ninajua kuna mara Mungu hatujakutenda haki, kuna mara Mungu hatujatenda sawasawa na mapenzi yako, kuna mara Mungu hatujakaa katika hivyo viwango. Katika jina la Yesu Bwana, ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu. Satamaya lintaramaraka riantamarabo riontoroko riboseketeremo lindokoroko seiseteremo ribodeba rabadabadabadabadaba ripopopopopopopo. Mungu uliye mwenye nguvu, tunaomba rehema ya kwako, tunaomba rehema ya kwako, tunaomba rehema ya kwako, tunaomba rehema ya kwako, tunaomba rehema kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema ya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema ya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaita rehema inayotoka patakatifu pako, ninaita rehema inayotoka patakatifu pako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako aliye tayari kujifunza neno lako. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yake, kwa ajili yake ninaomba rehema Bwana, kwa damu yako ya thamani Mungu, ninaita rehema ya kwako, ninaita rehema ya kwako kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye utukufu, damu yako inayookoa, damu yako inayoinua, katika jina la Yesu Bwana, ninanyenyekea mbele zako, ninaomba rehema, ninanyenyekea mbele zako, ninaomba rehema, ninanyenyekea mbele zako, ninaomba rehema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema ya kwako, ninaomba rehema ya kwako, ninaomba rehema ya kwako katika jina la Yesu. Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mwenye nguvu, Mungu uliye mwenye uweza, Mungu uliye mwenye ushindi, ninaita rehema ya kwako Mungu uliye mwenye nguvu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yako makwazo yaliyoibuka tuliyoibua wenyewe Mungu tukayafungulia mlango, yaliyopitisha adui kuiba utumishi wetu, adui kuiba hatua zetu, adui kuiba. Mungu, ninaomba rehema ya kwako, ninaomba rehema ya kwako, ninaomba rehema ya kwako. Jana tumejifunza habari ya maamuzi. Mungu, ninaomba rehema ya kwako mahali ambapo Mungu ni hakika hatukuelewa cha kufanya, tukafanya isivyo. Kwa neema ya kwako tunaomba rehema yako Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako mmoja. Ndiyo, na unaweza ukaendelea kumwomba Mungu rehema. Unaweza ukamwambia Mungu utakaso wa kwako. Kumbuka kwenye toba kuna urejesho, kwenye toba kuna kurejeshewa. Ndiyo, mwambie Bwana hata wewe ulipo, ela kung'ang'ana na Bwana kumwambia Mungu naomba rehema, Mungu naomba rehema. Kuna siku sikuamua vyema, Mungu ninaomba rehema. Kuna siku sikuchagua vizuri, Mungu ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mwambie Bwana rehema ya kwako, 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 mwambie Bwana naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema Jehova, naomba rehema Jehova, rehema Jehova. Hakuna matangazo matengenezo bila kurudi kuangalia ni wapi tulipoanguka, kuangalia tulikosea wapi. Ndiyo maana Danieli anasema Mungu tunaomba rehema. Nehemia naye anaanza kwa kuomba rehema, nasi tunanyenyekea magotini pa Bwana Mungu, tunaomba rehema ya kwako, tunausogelea msalaba wa kwako, damu yako iliyomwagika ya thamani itutakase, itutakase tena, itutakase, itutakase tena watoto wako, itutakase, itutakase tena wana wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema yako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema yako Mungu uliye mtakatifu, ninaomba rehema yako Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye mwenye nguvu, ninajinyenyekeza mikononi mwako. Ninaita uweza wako na nguvu zako, ninaita uweza wako na nguvu zako, ninaita uweza wako na nguvu zako siku ya leo Bwana. Liko fundisho umeliachilia kwetu Mungu kwa ajili ya watu wako, liko fundisho umeliachilia kwetu kwa ajili ya watu wako. Upako wa kwako utokao mbinguni ninauachilia katika lisaa hili e Bwana. Nguvu ya kwako yenye ushindi ninaiachilia katika lisaa hili Bwana. Ni nguvu ya kwako Mungu, ninaachilia nguvu zote na uweza wote wa uponyaji. Kila atakayesikiliza wapo na matatizo yake, neema ya kwako ya ushindi, nguvu ya kwako Mungu ikapenye na kuachilia uwepesi kwake. Nguvu ya kwako ya uponyaji ikapenye na kuachilia uzima, ikapenye na kuachilia uzima, ikapenye na kuachilia uzima, ikapenye na kuachilia uzima katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana, ikapenye na kuachilia uzima katika jina la Yesu Bwana, ikapenye na kuachilia uzima katika jina la Yesu Bwana. Ninakataa kila mazuio kwa ajili yake, ninakataa kila makwazo, kila makwazo, kila makwazo ya kumletea hatua mpya katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu Mungu, ninaachilia wepesi ndani ya moyo wake, ninaachilia wepesi ndani ya moyo wake, ninaachilia wepesi ndani ya moyo wake kwa mamlaka damu ya Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, ninaachilia wepesi ndani mwake. Roho Mtakatifu ufungue moyo wake, Roho Mtakatifu ufungue moyo wake, huo tayari ukauzalishe ndani mwake, ukauzalishe ndani mwake, ukauzalishe ndani mwake katika jina la Yesu. Ninakataa kusikiliza kwa mazoea, ninakataa kusikiliza kwa mazoea, ninakataa kusikiliza kwa mazoea katika jina la Yesu Bwana. Roho Mtakatifu nisaidie kuyasema maisha ya mtu mmoja, nisaidie kupeleka jibu kwa mtu mmoja, nisaidie Roho Mtakatifu kumsaidia mtu wako mmoja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nisaidie kupeleka jibu kwa mtu mmoja. Ni katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunamtukuza Mungu ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi, ameendelea kutupigania siku hata siku, ameendelea kutuonekania siku hata siku. Tunamshukuru Mungu kwamba tunakuwa na mwendelezo mwema unaotuwezesha na unaotujenga na unaotupa hatua kila panapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tena Mungu ametupa neema kuwa na mwendelezo wa somo letu. Utakumbuka jana tulikuwa tunazungumza habari ya maamuzi na mbegu, habari ya maamuzi na mbegu, na nikakuonyesha namna ambavyo maamuzi yamefanana sana na mbegu, namna ambavyo maamuzi yanashabihiana na mbegu, maamuzi katika mambo yote, na tukapata nafasi ya kujadiliana sifa za maamuzi, ambapo tukaona namna ambavyo kwa kweli kuna uhusiano wa karibu sana kati ya maamuzi na mbegu kutokana na sifa zake kufanana, na tukaona kusudio la kukuambia kwamba kama vile ambavyo mnunua mbegu ataenda na kuanza kujiuliza maswali kadhaa kabla ya kununua mbegu husika, ndivyo hivyo na sisi tunatakiwa tuanze kujiuliza kabla ya kufanya maamuzi husika, namna ambavyo tutatamani tuangalie matokeo ya mbegu ndiyo twende tuichukue mbegu, ndivyo hivyo hivyo kabla ya kufanya maamuzi pia tuangalie matokeo ya maamuzi yetu. Lakini tukaona namna ambavyo kwamba mbegu inakuwa ni moja lakini inatoa mavuno mengi, ndivyo hivyo hivyo na maamuzi yanavyokuwa, ikiwa na lengo pia la kukukumbusha kuwa makini kwenye maamuzi yako unayoyafanya kila siku katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tani sasa leo niendelee na kipengele chetu cha leo kinazungumza habari ya maamuzi na wakati. Maamuzi na wakati. Maamuzi na wakati. Utakumbuka tunaendelea kupeana ufahamu muhimu utakaokusaidia. Huu ni ufahamu utakaokusaidia kila wakati utakapokuwa unafanya maamuzi. Usifanye tu maamuzi, lakini yawe ni maamuzi yaliyo sahihi. Ufahamu maamuzi na wakati ndicho kipengele tutakachokuwa nacho leo katika siku ya nne, na Mungu kwa kadri atakavyotupa mfululizo nitakuonyesha utakaotuongoza katika kujifunza juu ya hili jambo. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21 na mstari wa 18, Yohana Mtakatifu ile sura ya 21 na mstari wa 18, maandiko ya Mungu yanasema, akasema, amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Usikotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe anaongea akimwambia mtumishi wake Mtume Petro. Na hapa ilikuwa ni baada ya Yesu kufa amefufuka. Na alipofufuka akagundua kazi aliyompa Petro akamkuta afanyi tena. Utakumbuka wakati anakutana na Petro na kumwokoa, alimkuta akivua samaki na akamwambia, tangu leo hutavua tena samaki Petro, wewe utakuja kwenye kanisa langu utaanza kuvua watu. Na alipokufa Petro akajikuta amerudi kwenye kazi yake ya uvuvi. Na saa hii tena Yesu amerudi, anaanza kumuuliza Petro, wanipenda? Petro wanipenda? Petro wanipenda? Mwisho wa siku sentensi hii inachipuka inaingia, akimwambia Petro, amini amini ninakwambia Petro, ulipokuwa kijana wewe ulikuwa ukijifunga. Okay, neno kujifunga unaweza ukaligeuza ukasema neno kuamua. Ulipokuwa kijana ulikuwa ukiamua wewe mwenyewe kwenda mahala kokote unakotaka. Lakini Petro, kuna saa inakuja, na hiyo saa inayokuja utajikuta wewe una hiyo nafasi ya kuamua kwenda unakotaka, isipokuwa wengine watakupeleka usipopataka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Anapozungumza neno kijana, anaanza kuingiza kitu kinachoitwa rika. Ukizungumza rika ni mkusanyiko au ni kakipindi fulani ka muda ambako mtu anapita. Kwa lugha nyingine, tayari tunarudi kwenye mambo yanayoitwa wakati. Maanake ni sawa namwambia Petro, amini amini Petro, nakwambia kuna wakati kwenye maisha yako unaoitwa wakati wa ujana. Wewe Petro utakuwa ukiamua mwenyewe uende unakokutaka. Lakini pia Petro, kuna wakati fulani kwenye maisha ambao huo wakati ukifika, wewe utakuwa na hiyo nafasi ya kujifunga na kwenda mahali ukutakako, isipokuwa watu wengine watakufanyia hayo maamuzi.
Okay, kwa hiyo hapa naanza kututengenezea vitu viwili, wakati na maamuzi. Wakati na maamuzi. Anaanza kutuonyesha kumbe kuna wakati ambao maamuzi yanafanyika kwa namna fulani na kuna wakati maamuzi yanafanyika kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa namna ya kawaida wote tutakubaliana kuna wakati mtu anafanya maamuzi mwenyewe. Ndio maana utaona vijana wamepewa fursa kwenda kuoa, anaoa akiwa kijana, kwa namna kwamba ndio ana nafasi ya kufanya maamuzi. Nafasi za kazi na kufanya kazi ni ukiwa kijana, kila kitu ni ukiwa kijana, kwa sababu kuna wakati fulani ndani ya ujana unampa hiyo fursa kijana kufanya maamuzi, unampa hiyo fursa kufanya maamuzi, na utagundua kuna wakati ukifika hawezi kufanya maamuzi. Akiwa mtoto, kuna wakati kuna mambo hawezi kufanya maamuzi nayo kwa sababu hayamruhusu kutokana na umri wake. Ukiwa mtoto unaamriwa kila kitu na wazazi, unachaguliwa kila kitu na wazazi. Pa kusali utashangaa unachaguliwa na wazazi, cha kusoma unachaguliwa na wazazi, elimu utakayotamani kufanya unachaguliwa na wazazi, chakula utakachokula unaamriwa na wazazi. Lakini kuna umri ukifika unaoitwa ujana, mambo yanabadilika, hauamriwi tena, haupangiwi tena. Ni wewe kama kijana, ni wewe kama kijana kujichaguliwa mwenyewe, unafanyaje maamuzi wakati huo. Okay, na kutokea hapo tunaanza kuona kumbe kuna uhusiano wa karibu sana kati ya maamuzi na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kufanya maamuzi na wakati. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kufanya maamuzi na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ili kuendelea kujifunza juu ya hili jambo, utaniruhusu twende kwa mtiririko ufuatao. Jambo la kwanza, kwenye wakati ndani yake kuna jambo. Kila wakati ndani mwake umebeba jambo. Kila wakati ndani mwake umebeba jambo. Kile kitabu cha Mhubiri, sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, tutarudi tena na kwenye kitabu hichi ambacho tumekisoma. Kwenye wakati ndani mwake kuna jambo. Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, ule mstari wa kwanza pekee. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza pekee. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nini anachojaribu kutuambia huyu mtumishi wa Mungu Suleimani? Anajaribu kutuambia Bwana, kwenye kila wakati ndani mwake kuna jambo, kwenye wakati ndani mwake kuna jambo, kila wakati ndani mwake kuna jambo, kila wakati ndani mwake kuna jambo. Tena anajaribu kututanulia vizuri kwamba okay, sio tu ndani mwake kuna jambo, sio tu kuna jambo ndani mwake, tena hilo jambo limebeba kusudi. Kwa hiyo wakati ndani mwake wowote ule umebeba jambo, na kama ndani mwake kwenye wakati kumebebwa jambo, na basi hilo jambo na lenyewe sio tu lipo ndani mwake, na lenyewe hilo jambo limebeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu wakati upo una jambo tu, na hilo jambo alipo tu bahati mbaya limebeba kusudi maalum, na ndio maana lipo. Bwana asifiwe. Kuna jambo, na ndio maana utaona mstari tuliousoma kwenye Yohana 21:18, maandiko yanasema ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe. Maana yake anachojaribu kutuonyesha na kutufundisha, kuna mambo kwenye maisha yamefungamanishwa kwenye wakati. Kuna mambo yamejifunga kwenye wakati, mtu wa Mungu, ukilipita kwenye wakati fulani ni ngumu sana ukakutana nalo. Kwa lugha nyingine, anachomwambia Petro kwamba kwenye wakati huu wa ujana, Petro, wewe kwenye huu wakati kuna kitu kinachoitwa, kuna jambo linaloitwa kuamua mwenyewe. Kuna muda utafika hilo jambo halitakuwepo, kwa sababu wakati utabadilika, utatoka wewe kuwa kijana utaenda kuwa mzee. Na by the way, nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, nisikilize. Nisikilize mpendo wa Bwana, utake usitake, mojawapo ya jambo ambalo ni ngumu kulistopisha ni kitu kinaitwa wakati. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 28, Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Majira ya hali na hali si na shari hayatakoma. Hayatakoma, manake muda utaendelea tu. Muda utaendelea kuwepo. Kwenye maandiko tumeona waliowahi kusimamisha mvua, lakini hawakuwahi kusimamisha muda. Kwenye maandiko tumeona waliosimamishaga jua, jua kweli likaendelea kuwaka, lakini muda haukusimama mpendwa. Muda wenyewe uliendelea, jua lilisimama tu ili Yoshua apambane vita yake. Kwenye maandiko tumeona waliowahi kunyanyua bahari wakasimamisha maji, lakini sio jua. Tunamkumbuka Eliya alisimamisha maji, bahari akasimamisha. Tunamkumbuka Musa, lakini sio habari ya muda. Muda hata ufanyaje unaenda, mtakatifu wa Bwana. Huo umeshiba hujashiba, kesho itafika. Huo umekula ujala, kesho itafika. Huo unaumwa uumwi, kesho itafika. Mpendwa, hakuna siku muda utasimama. Na kumbuka, ndani ya muda kuna kitu kinachoitwa jambo kimejificha hapo. Kuna kitu kiko hapo. Ndio maana utaona kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 21 anatuambia, amini amini nakwambia, wakati wa ujana ndani mwake kuna jambo, jambo linaloitwa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachotaka kukuonyesha? Kila wakati jaribu kujifunza kutafuta jambo lililopo hapo, kwa sababu hakuna wakati usio na jambo. Jambo la pili, usipojua wakati huwezi kujua nini kimejificha kwenye wakati. Narudia tena, usipojua wakati ni ngumu sana ukajua kilichojificha ndani ya huo wakati. Isikie, tuna watu wengi tuna changamoto ya kutojua ni wakati gani tuko nao. Tuna watu wengi tuna changamoto ya kujua tunatembea katika kipindi kipi cha maisha yetu, na kwa sababu hiyo huwa tunashindwa kujua wakati huo umebeba jambo gani. Na kwa sababu tunashindwa kujua wakati umebeba jambo gani, mara nyingi sana hata matokeo ya hilo jambo tunashindwa kuyapata. Tunashindwa kupata makusudi halisia ya wakati fulani kwenye maisha yetu. Tunashindwa kupata hicho. Tunashindwa kupata hicho. Nisikilize, maisha yanatuonyesha ziko nyakati tofauti tofauti kwenye maisha. Ziko nyakati tofauti tofauti kwenye maisha. Na ndio maana ile Mhubiri inakwambia kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia, wakati wa kuhuzunika na wakati usio wa kuhuzunika, wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya. Changamoto kubwa tulionayo watu wa Mungu ni kutokujua ni nini kimebebwa kwenye wakati fulani wa maisha yetu. Na kwa sababu ya kutokujua, mara nyingi mambo yaliyobebwa kwenye wakati tumekuwa tukipishana nayo. Kuna watu wengi kwenye wakati wa ujana ambao ulikuwa ndio wakati wetu wa kuamua, kwa sababu hatukuelewa wakati tumeshindwa kuamua. Alafu kwenye wakati wa uzee ambapo kumbuka nilikwambia jambo la kwanza kwamba wakati huu unakuwa umefungamanishwa na jambo, wakati ukipita na hilo jambo limepita, na hilo jambo limepita, na hilo jambo limepita. Kwa hiyo usipojua wakati fulani hutajikuta unapoteana na huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia. Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Yeremia ile sura ya 22 mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako. Anasema kuna wakati unaoitwa wa kufanikiwa. Okay, wakati unaoitwa wa kufanikiwa hautakuja umeandikwa wakati wa kufanikiwa, utakuja kama wakati, lakini huo wakati unaokuja ndani mwako umebeba mafanikio yako, ndani mwake umebeba mafanikio yako, ndani mwake umebeba mafanikio yako. Kwa hiyo usipojua kilichobebwa kwenye wakati ni ngumu sana na ni rahisi ukapoteza jambo lililopo kwenye wakati husika. Na kumbuka tulishasema jambo linabeba kusudi, na kwa sababu hiyo ukipoteza jambo tayari pia umepoteza na kusudi kubwa la hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Jambo la tatu, usipojua wakati husika huwezi kujua cha kufanya kwenye wakati husika. Narudia tena, usipokuwa na uwezo wa kutambua wakati husika huwezi kujua cha kufanya kwenye wakati. Usipojua kwamba huu ndio wakati wa kufanikiwa kwangu, sawa sawa na maandiko yanavyotuambia, huwezi kujua ni nini cha kufanya ili wewe ufanikiwe, kwa sababu ishu ya mafanikio haitokani tu na wakati. Ishu hapa inatokana na ni nini cha kufanya. Okay, tunapozungumza cha kufanya, maanake tunazungumza habari ya maamuzi. Habari ya maamuzi. Usipojua wakati husika, hutajua maamuzi ya kufanya kwenye wakati husika, na kwa sababu ndani mwake kuna jambo, utajikuta unafanya maamuzi yasiyo. Okay, labda nikwambie hivi, maamuzi mazuri yaliyofanyika kwenye wakati mbaya ni sawasawa na maamuzi mabaya. Narudia tena, maamuzi mazuri yaliyofanyika kwenye wakati mbaya ni sawasawa na maamuzi mabaya. Mtu wa Mungu, unaweza ukafanya maamuzi mazuri kabisa, lakini kama hayajaendana na wakati, ni rahisi yakaitwa maamuzi mabaya kuliko kawaida. Unasema, mtumishi, unazungumza jambo gani? Nisikilize mpendo wa Bwana. Mimba ni tukio la baraka. Kuzaa mtoto ni kitendo cha baraka, lakini maidia, nisikilize, inategemeana ni wakati gani, mtu wa Mungu. Kuna watu walibeba mimba, badala ya kuwa tukio la furaha limekuwa tukio la majonzi kuliko kawaida. Ni kwa sababu walikosea wakati. Walikosea wakati, na ndio maana siku hizi kuna kitu kinaitwa early marriage, kuna kitu kinaitwa ndoa za uchangani. Pamoja na kwamba ni tukio zuri, lakini kuna nyakati haliitwi tukio zuri. Tendo la ndoa ni tukio zuri, kuna wakati likifanyika haliitwi zuri. Nisikilize mpendo wa Bwana, swali langu kwako, unafahamu nyakati ulizonazo ili uelewe tukio utakalolifanya kwenye wakati fulani? Watu wengi tumejikuta tunafanya mambo nje na wakati, na ndio maana tumejikuta mambo tunayoyafanya sio kwamba sio mazuri, ni yanaitwa mazuri kabisa, lakini wakati ukishakuwa sio, unajikuta umeharibu. Kuna watu wengi wakati unaoitwa wa kupanda, sisi hatukufanya maamuzi ya kupanda saa hiyo, tulihamia kwenye wakati wa kuvuna, kwenye wakati wa kupanda, na gharama yake tumejikuta maamuzi tuliyoyafanya ni mazuri kabisa, lakini kwenye wakati upi? Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana wewe ni mwimbaji mzuri, lakini kuimba wakati wa sisi wa kutulia utaonekana ni mwimbaji mbaya sana. Inawezekana wewe ni mhubiri mzuri sana, lakini kuimba wakati wa kusifu utaonekana wewe ni mhubiri wa ajabu sana. Inawezekana wewe ni mwombaji mzuri sana, lakini kuomba kwenye wakati wa kusifu kila mtu atakushangaa. Shida sio kwamba wewe sio mwombaji mzuri, changamoto ya kwako ni kwamba umeomba kwenye wakati gani? Shida sio kwamba wewe sio mhubiri mzuri sana, shida ni kwamba umehubiri wakati gani? Na hapa nisikilize mtu wa Mungu, na ndio maana kuna kitu kinaitwa the curse of early crowning. Maana yake ni kwamba kuna kitu kinaitwa laana ya kuvaa ufalme kabla ya wakati wako. Maana yake kuna wakati ulioamriwa kwa jambo lolote lile kutokea. Angalia watu tunavyoingia gharama. Wakati mwingine maandiko yanatuambia kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya. Tafsiri yake akijaribu kutuonyesha kwenye wakati wa kukusanya unafanya jambo gani kwenye wakati huo huo, wakati unaoitwa wa kukusanya unatenda jambo gani? Nisikilize, usipojua wakati uliopo hutajua cha kufanya kwenye wakati husika. Twende tujifunze jambo hapo kwenye kitabu cha Mithali sura 27 na ule mstari wa 7. Mithali sura 27 na ule mstari wa 7. Mithali sura 27 na ule mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 7. 27 na mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, nafsi iliyoshiba ukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Nafsi iliyoshiba ukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Okay, Anatuambia habari ya kushiba na njaa. Tunaanza kuelewa hapa, anajaribu kutupa tafsiri ya kitu kinachoitwa wakati, kwamba kwenye maisha utakuwepo wakati ambao mtu wa Mungu umeshiba, na kwenye maisha kutakuwepo wakati ambao mtu wa Mungu una njaa. Hizo nyakati huwezi kuziepuka, kwa sababu maandiko yanatuonyesha ni kuna mabadiliko ya nyakati, kuna mabadiliko ya nyakati, kuna mabadiliko ya nyakati, mtu wa Mungu. Na ndio maana hapa ninapoendelea nijaribu kukukumbusha na kukusaidia jambo moja, mpendwa. Unapokuwa kwenye wakati wa kushiba usijisahau, mtu wa Mungu. Kumbuka kuna wakati wa njaa unakuja. Utakapokuwa kwenye nyakati ya furaha usijisahau mpendwa, kuna nyakati za huzuni zinakuja. Unapokuwa kwenye kicheko usijisahau, mtu wa Mungu. Tuna watu wengi walipokuwa kwenye hizo nyakati wamejisahau, wamejisahau wakifikiri watakaa hapo milele. Na ndio maana tumewaona waliokuja kulia machozi ya ajabu sana, waliopata hizo nafasi wakawadharau na wengine, wakawaona wengine si kitu, wakaona wengine hawafai kitu. Neema ya Mungu ikukumbushe mpendwa wa Bwana, hata kama una gari, ziko nyakati zitakazokulazimisha kuendesha baiskeli. Usinunue gari ukajisahaulisha habari ya ujuzi wa kuendesha baiskeli. Nisikilize, hata kama unainuka leo, Mungu akukumbushe ulikotoka, ulikoanzia. Mungu akukumbushe mpendwa, ili usije ukasahau. Ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapokuwa mmepata mali nyingi, mtakapokuwa mmefanikiwa, mtakapokuwa mmelima mmepata mazao mengi, msije mkasahau kwamba kuna mimi Mungu niwapae nguvu za kupata utajiri. Anajaribu kuambia msifike huko kiburi kikapanda, na ndio maana watu wengi viburi vimekuwa vingi, mabega yameinuka tulipoinuka, na tunasahau watu wa Mungu. Ziko nyakati, kuna nyakati ya kupanda na nyakati ya kushuka, na wengine kwa sababu ya hicho kiburi ndio maana tumejikuta ukuu tumeshindwa kuuishi. Aliinuka kwa nguvu kubwa, lakini atakavyoteremka kwa sababu ya kiburi alicho nacho. Maandiko yanasema kabla ya anguko hutangulia kiburi. Katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kuwa mnyenyekevu. Mpendo wa Bwana unayenisikiliza, Mungu akupe neema ya kuwa mnyenyekevu katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa, mtakatifu wa Bwana. Nisikilize, maandiko yanasema nafsi ya mwenye njaa huona kila kitu kichungu kwa kitamu. Sasa nisikilize, nini nataka nikuonyeshe kwenye hili jambo. Kumbuka tunazungumza habari ya kwamba usipojua wakati utajua nini, usipojua nyakati hutajua ni nini cha kufanya kwenye wakati husika. Sasa kuna mtu mmoja hapa yuko kwenye wakati wa njaa na kuna mtu yuko kwenye wakati wa kushiba. Na sasa watu wote hawa wanafanya maamuzi sio kwa sababu ya uwezo wao kufanya maamuzi, ni kwa sababu ya wakati waliopo. Na ndio maana utaona ni kwa nini huyu aliyeshiba yeye keki ikija pamoja na utamu wa asali, pamoja na utamu ulioko kwenye asali, hawezi kufanya hayo maamuzi. Anajikuta anafanya maamuzi ya kukataa asali pamoja na utamu wake, wala hakatai kwa sababu ni yeye, ni kwa sababu kinachomuamlia kukataa ni wakati aliopo. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Yaani kwa lugha nyepesi ni kusema wakati wa kushiba hata jambo jepesi linaonekana ni gumu. Wakati wa kushiba hata jambo lisilowezekana, hata jambo linalowezekana kabisa linaonekanaga sio, linaonekana haliwezekani. Yani mtu aliyeridhika, mtu aliyeshiba ndani mwake, mtu yuko kwenye wakati wa kuridhika, hata ungemshauri nini mtakatifu wa Bwana, anaonaga jambo unalomshauri ni gumu. Mtu ambaye amejipata, hata ungemueleza nini, anaona umuhimu wa hicho kitu unachomueleza ni kigumu. Nini kinachofanya anakuwa na maamuzi ya namna hiyo? Ni kwa sababu ya wakati aliyopo. Na vice versa yake, aliye mwenye njaa, hata kitu kinachoitwa kichungu kinaitwaga chepesi, kitu kinachoitwa kichungu kinaitwa kitamu. Haoni tena uchungu uliopo. Na ndio maana hapa nikusaidie mtu wa Mungu, jifunze kuelewa uko kwenye wakati gani, ili ujue unafanya maamuzi ya namna gani. Watu wengi sana tumefanya maamuzi bila kujua tuko kwenye wakati gani, na badala yake tukajikuta tunafanya maamuzi yasiyo, ni kwa sababu hatujawa na ufahamu wa kufuatilia tuko kwenye wakati upi. Nisikilize, kwenye maisha yako kila wakati utakuwepo. Kuna nyakati Utakuwa kwenye kushiba na kuna wakati utakuwa kwenye njaa. Jifunze kujua ni maamuzi gani unafanya unapokuwa kwenye kushiba, kwa sababu kuna watu wengi wamepoteza fursa za muhimu kwa sababu waliamini wameshiba na hawakujua kwamba maisha yanaendelea, hawataishi shibe miaka yote. Kuna watu wengi wamepoteza fursa za maana kwa sababu wameona wao wameshiba. Hata walipoambiwa jamani, kuna kamradi kidogo tufanye, anaona kwa vile ameshiba, ajioni kama anaweza akafanya kazi fulani, ajioni kama anaweza akajiendeleza kwa namna fulani. Kwa nini? Ndani mwake kuna kuridhika. Hajioni kama anaweza akafanya kitu kingine. Kwa nini? Kuna kushiba. Ameshiba mshahara anaopewa, anadhani ataendelea kupewa mshahara kila siku. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mpendwa unayenisikiliza saa hii ninapokufundisha. Kuna saa ya kuangalia, ni kweli nimeshiba, lakini ninatakiwa nifanye jambo fulani, wala hata sio kwa lengo la kula leo. Kuna kesho na kesho kutwa, mtu wa Mungu. Kama unanielewa mtakatifu wa Bwana, nisikilize, nisikilize mpendo wa Bwana. Maisha yapo na nyakati zinabadilika, na nyakati, kumbuka nimekuambia, zimebeba jambo, na hayo mambo mara nyingi yanakuwaga ni mabadiliko. Kuna watu waliitwa wakuu, nyakati zilipobadilika hawakuitwa tena wakuu. Kuna watu waliitwa waheshimiwa, nyakati zilipobadilika waliitwa wafungwa. Kuna nyakati watu waliitwa wenye vyeo, nyakati zilipobadilika hawakuitwa tena wenye vyeo. Kuna watu waliitwa mume mke, nyakati zilipobadilika hawakuitwa tena hivyo. Oyoyoyo. Kuna mtu aliitwa mpenzi, hani, switi, nyakati zilipobadilika anaitwa ex. Oh, hey. Ni nyakati zinabadilika. Swali langu kwako, saa hiyo ulipoitwa hani, umeridhika na hicho cheo, ni kitu gani ulikifanya? Saa hiyo ulifanya tukio gani? Ulipoitwa mume ulifanya nini, mpendwa? Na nisikilize watu wa Mungu, watu wa Mungu, kuna muda Mungu anatupitisha kwenye nyakati za kushiba, kama wana wa Israeli walivyopitishwa kwenye mana. Kuna nyakati tunapita kwenye hizo nyakati. Ziko hizo nyakati. Swali langu mpendwa, nini unafanya unapokuwa kwenye nyakati kama hizo? Kitabu cha Luka sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 14 utasoma mwenyewe, inazungumza habari ya mtumishi wa Mungu anayeitwa mwana mpotevu. Maandiko yanasema alienda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali yangu, nipe sehemu ya mali yangu. Na maandiko yanatuonyesha namna alivyopewa kila kitu. Kwa lugha nyingine, akawa kwenye wakati unaoitwa wa kushiba. Wakati wa kushiba, kumbuka, ni wakati ambapo mwenye hata kitu chepesi anakiona kitu kigumu. Mtu aliyeshiba hata ungemwambia atembea hatua ngapi, atakwambia mimi siwezi kutembea, gari lipo. Mtu aliyeshiba ukimwambia pika, atakwambia mimi siwezi kushiba kwa sababu kila kitu kipo. Na wazazi wengi ndipo tulipoharibu hata watoto wetu. Wakati mwingine kwenye familia zetu tumejikuta kwenye nyakati ya kuajiri wafanyakazi watatu, wanne, watano, na tukaona sasa mtoto ana haja gani ya kuanza kumng'ang'aniza ajifunze. Na ndio maana leo tumekuwa na wadada wengine kabisa ameolewa lakini hawezi kumudu ndoa. Ni kwa nini? Namna mazingira aliyoyapitia hayakumwandaa, kwa sababu alipitia wakati wa kushiba, wa kuridhika. Kila kitu kipo nyumbani, kila kitu kipo. Ndio maana watakatifu wa Bwana, wazazi unaonisikiliza, wakati mwingine jifunze kumwambia mtoto hakuna, ili ajifunze kujua huwa kuna wakati haupo, ajifunze na kufanya maamuzi ya upande wa pili, maamuzi magumu kutokea kwenye njaa. Kama unaelewa, kuna mafundisho mengine tumefundishwa na njaa, watu wa Mungu. Kuna elimu nyingine haipatikani kwenye kushiba, inapatikana kwenye njaa. Kuna elimu nyingine haipatikani popote pale, ni kwenye njaa. Kuna elimu nyingine inapatikana kwenye kukosa. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Kuna elimu nyingine inapatikana tu kwenye kuachwa. Kuna elimu nyingine inapatikana kwenye kukosea. Na ndio maana mtu wa Mungu, ni kweli tunafundishwa na kweli unatakiwa ujifunze kwa waliofanikiwa, lakini usisahau kuna jambo ambalo walioferi wanaweza kukufundisha na ambao bado wanaendelea kufanya pamoja na kwamba wameferi. Wale ambao hana mtoto na bado anaendelea kumwamini Mungu anaweza akampa mtoto, anaishi ndoa, ana uwezo wa kufundisha jambo, ana uwezo wa kufundisha jambo. Aliyebaki miaka ya kutosha na hana ndoa, lakini ana matumaini ya kwamba atapata ndoa, ana hilo tumaini bado, ana cha kukufundisha mpendwa. Watu wa Mungu tunajisahau sana tunapofika kwenye wakati unaoitwa wa kupata, huo wakati unaoitwa wa kushiba, tunajisahau watu wa Mungu. Na niko hapa mtukufu na mtumishi unayenisikiliza kukukumbusha kwamba huo wakati unaoitwa wa kushiba, kuna saa unaishaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Asifiwe. Tumewashuhudia wengi sana walioinuka wakawasahau waliowainua, alafu ghafla binevu wakati ulipofika wakajikuta hawawezi tena, hawawezi tena. Wakiwa juu wanatakiwa warudie waliowaacha. Bahati mbaya walivyowasema, walivyowafanya, hawakuwatenda mema, wakajikuta wanalazimika kuona aibu ya kuwarudia wale waliowaacha, wakalazimika wanaona aibu ya kuwarudia wale waliowakosea, wanaiona hiyo aibu kwenye maisha. Ndio maana huwa na msemo na hekima moja nawaambiaga watu wa Mungu, saa ya kuota moto hakikisha usimsahau uliyekusanya naye kuni. Saa ya kuota moto hakikisha usimsahau uliyekusanya naye kuni, maana watu tunasahau. Wengine ni wazazi wetu ndio tulikusanya nao, wengine ni ndugu zetu, wengine ni wake zetu. Saa tumepata, tumejikuta tunakimbilia watu wengine. Katika jina la Yesu, Mungu akupe kukumbuka kuna uliokusanya nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sasa kuna wengine kwenye wakati unaoitwa wa njaa wanalazimika kwa uhitaji mkubwa kufanya maamuzi. Wakati mwingine wamejikuta wanafanya maamuzi yasiyo kwa kusahau wako kwenye wakati gani. Na hapa ni muhimu ukakumbuka kwamba wakati mwingine, wakati wa njaa utakulazimisha kufanya maamuzi, na wengi kwa kutokujua wakati waliopo wamefanya maamuzi yasiyo, wamefanya maamuzi yasiyo. Wapendwa, ule wakati wa uhitaji ulivyokuwa mkubwa, wamejikuta wameuza vitu vya gharama sana kwa gharama ndogo, wamethaminisha utu wao, wengine wamethaminisha maisha yao kwa sababu ya uhitaji tu, na bahati mbaya wamejikuta ni uhitaji wa muda. Nisikilize, mahitaji ya kihisia wakati mwingine yanakuwa ni ya kitambo tu. Usijikute unauza kitu cha muda, unanunua kitu cha muda kwa gharama ya kitu cha maisha. Wazungu wanasema never sell your permanent asset for the temporary memory. Never sell your permanent asset for your temporary memory. Kuna watu temporary mood, mood za kawaida wamejikuta wamefanya maamuzi yasiyo ya kawaida. Alafu ghafla binevu wakati ulipoisha. Nisikilize, hizi nyakati za njaa zinaishaga tu, lakini utakachokuwa umekiamua wakati wa njaa kinaweza kikaishi. Kuna watu wengi watoto walionao ni matokeo ya kupita kwenye wakati wa njaa. Kuna watu wengine wameishi uchangudoo uliowapelekea mpaka wakajikuta wanapata mpaka magonjwa yasiyo ya kawaida. Wengine mpaka wameuza utu wao kwa sababu walipofika kwenye muda. Wengine kwenye huu wakati unaoitwa uhitaji, badala angepata nafasi ya kutulia kidogo, akasahau kwamba kwenye huu wakati wa uhitaji una tabia ya kutupelekea kufanya maamuzi yasiyo ya kawaida. Maamuzi. Ndio maana watu wengine walisema hata kama uwe na kiu kiasi gani, usifikie hatua wa kunywa kwenye kikombe ambacho hata hujakikagua. Hata kama una kiu kiasi gani, usifike kiwango cha kwenda kunywa bila kujali unakunywa nini. Mtu mwingine anasema, mtumishi, hujui tu hali inayopita. Nisikilize mpendo wa Bwana, ni kweli hali unayopita, lakini jambo ninalotaka kukukumbusha, hakuna hali inayodumu. Kuna watu wengi sana kwenye harakati za kutatua changamoto za muda wameingia kwenye matatizo ya kudumu. Narudia tena, kuna watu wengi sana kwenye harakati za kutatua matatizo ya muda wamejikuta kwenye hali na changamoto za kudumu. Nimewahi kumuona mtu mmoja wakati nasoma chuo, kwenye harakati za kutatua tatizo lake la ada amejikuta mpaka anapata ujauzito. Kwa nini? Alijikuta namna pekee ya kumsaidia yeye ni kutoa mwili wake kwa mtu amsaidie ada. Ghafla akajikuta tayari ameshampata mtoto. Umewahi kuwaza hali kama hiyo? Umewahi kuwaza changamoto kama hiyo, namna ambavyo imekuwa ya kudumu kwenye wakati ambao ni wa kupita? Kuna watu wengine hasara ya mara moja amejikuta mpaka amepata na watoto. Kuna wengine hali ya namna moja, kusalitiwa kidogo, amejikuta ameingia kwenye kesi isiyo ya kawaida kwa sababu maamuzi aliyoyachukua kwenye huo wakati hakujua. Na ndio maana wakati mwingine, wapendwa wa Mungu, Mungu akusaidie kuwa na utulivu, Mungu akusaidie kuwa na wakati wa kuhesabu mara mbili mara tatu, wakati wa kuangalia. Kuna nyakati ukitulia utagundua kwamba hichi sicho, hata kama kiko mbele yangu sicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati tumefanya maamuzi wapendwa, na tukajikuta tunafanya maamuzi yasiyo, sio kwa sababu hatukujua, ni kwa sababu tulikuwa kwenye wakati upi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, moja ya njia ambayo okay, Roho Mtakatifu ananikumbusha hii story nikusimulie, labda itakusaidia kukufanikisha kitu. Sijui kama ni ya kweli, lakini ilinifundisha kitu ambacho naweza kukufundisha. Inachekesha kidogo, lakini inafundisha. Nafahamu story.
Padri mmoja alikuwa anastaafu kazi yake ya upadri, na wakati kwenye kustaafu kwake akawa ameandaa sherehe, imeandaliwa sherehe ya kumuaga, na mmoja wa wageni waliokuwa wamealikwa ni mbunge mmoja mwenye heshima, mbunge mmoja anayeaminika, anayekubalika na watu kwenye jamii. Ghafla binivu akawa amechelewa kufika kwenye ile tukio, na kwa sababu ya kuchelewa kwake waliokuwa wanaongeza taratibu wakamwambia, ese padri, sisi tulipanga atakayetangulia kutoa hotuba awe ni mbunge, lakini kwa sababu amechelewa, karibu baba, wewe utatangulia, alafu watakaofuata wataendelea na hotuba nyingine. Basi akasema sawa sawa, akaanza akawaambia, wapendwa wa Bwana, kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa kazi hii, lakini hii kazi haikuanza kwa wepesi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa kweli, kwa kweli ilikuwa ni kazi isiyo rahisi. Ni kazi niliyoianza kwa ugumu sana. Ninakumbuka mtu wa kwanza aliyekuja kutubu kwangu, kwa kweli alinishtua, nikatamani niachane na hii kazi. Ni mtu aliyesema amewahi kubaka wanawake wa kutosha. Ni mtu aliyesema alikuwa muuaji. Ni mtu aliyesema ameiba kiwango cha kutosha. Kwa kweli anatubu kwangu hayo yote. Akasema kwa kweli huyu mtu wa kwanza alinifanya nione hii kazi sio ya kawaida. Yaani kila mtu akasema jamani, jamani, huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu wa hali gani? Huyu ni mtu wa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichotokea ni kwamba baada ya padri kumaliza na muda ukafika, wakati mwingine padri akaruhusiwa kuondoka, wakati sherehe inaendelea na mgeni akafika. Alipofika naye kwenye hotuba yake katika mazungumzo akasema, mbunge sasa akasema, jamani, nina historia kubwa sana na huyu padri. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kwenda kutubu kwake akiwa kama padri. Akashangaa watu wanacheka. Akarudia tena, mimi ndio wa kwanza kwenda kutubu kwa huyu padri. Watu wote wakashangaa. Akashangaa watu wanaguna, akasema ni nini? Alipoenda kuwauliza watu wakamwambia, hehe, padri alishatoboa wa kwanza alichotubu. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati kutokuzingatia kwa huyu mbunge akajikuta anaishi aibu mbele ya watu. Pengine angejua wakati uliopita kumejiri nini, asingejaribu kuamua kusema maneno aliyoyasema. Nisikilize watu wa Mungu, kuna maneno kwenye wakati fulani ukiyasema yanaonekana ni ya kawaida, na kuna maneno yale yale kwenye wakati mwingine ukiyasema ukawaida wake unakuwa haupo. Kuna mavazi kwenye wakati fulani ukivaa yanaonekana ni ya kawaida, lakini kuna wakati ukiyavaa yanaonekana sio tena ya kawaida. Mungu akusaidie kujifunza kujua ni wakati gani wa kusema, ni wakati gani wa kukaa kimya, ni wakati gani usio wa kusema, na wakati gani wa kusema. Wapendwa, tumejikuta kwenye aibu kubwa kwa sababu hatukujua wakati. Jambo la nne, moja ya njia ambayo adui anatumia kuvuruga maamuzi yetu mara nyingi ni kuvuruga macho yetu tusitambue wakati. Tusitambue wakati. Okay. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 12, ukipata nafasi soma. Yesu anawaambia wana wa Israeli tena kwa machozi. Anasema, saa ya kujiliwa kwenu ilipofika hamkuweza kutambua huo wakati. Okay. Hawa watu kulikuwa kuna wakati wao wa kujiliwa, kulikuwa kuna fursa zao, kulikuwa kuna wakati wake wa kuchomoka. Labda nikusaidie hivi elimu kidogo ya kitheolojia. Waliosoma theolojia watakuwa wanajua kwenye maisha kuna nyakati za aina mbili. Kuna kitu kinaitwa Kairos time na kuna kitu kinaitwa Chronos time. Narudia tena, kuna kitu kinaitwa Kairos time na kuna kitu kinaitwa Chronos time. Kairos time, nianze na Chronos time. Chronos time ni ule muda wa kawaida ambao sisi wote tunahesabu kwamba wiki, miezi, miaka, miaka 20, miaka 30, masaa, sijui kalenda tulionayo, ndio maana inaitwa chronological kalenda. Hiyo ni kalenda ya kikawaida. Lakini kuna kitu kinaitwa Kairos time. Huu unaitwa ni wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ambao maandiko yanasema Yeye hawahi wala kuchelewa, lakini anatujibu kwa wakati wake. Huu unaitwa ni wakati wa Mungu ambao haufungamani na wakati wa kibinadamu. Huu ndio ule wakati Sara ameshapita muda wake wa kuzaa wa kikalenda ya kwetu, alafu ghafla binivu wakati wa Bwana unafika, anazaa. Huu ndio ule wakati katika mazingira yasiyotarajiwa. Huu ndio ule wakati unaitwa wakati wa kujiliwa, ambao kila mmoja mmoja huwa ana huu wakati kwenye maisha yake. Fursa inakujaga wakati usiotaraji. Huu ndio ule wakati mtu analala maskini anaamka tajiri. Huu ndio ule wakati mtu analala ategemei kesho kama kazi inaweza ikatokea, kumbe ndio siku yake ya kazi. Huu ndio ule wakati mtu analala ategemei atapata majibu fulani, ghafla binivu kesho majibu anayapata. Huu ndio ule wakati ni Yusufu yuko gerezani ategemei, ghafla wakati wa Bwana unafika wa kumtoa gerezani. Ya. Huu ndio ule wakati Daudi yuko machungani haelewi nini kinajiri, ghafla na binivu inatokea neema ya kwamba ndo yeye wa kupakwa mafuta. Huu ndio ule wakati Sauli akiwa anaenda kumtafuta punda wake haelewi wala hajui, kumbe wakati wa Bwana umefika wa kumfanya yeye kuwa mfalme. Huu ndio ule wakati wa Sauli aliyeitwa Paulo baadaye, akiwa ajui yuko njiani anaenda Dameski, anakutana na Bwana kwenye ule wakati. Nisikilize mpendo wa Bwana, Mungu akusaidie kwenye huu wakati wa Bwana, ukukute kwenye mazingira yale ambayo wewe unatakiwa upone kwenye hayo mazingira. Kila mtu kwenye haya maisha ana huu wakati. Okay, kusoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura 5, tunaelekea kumaliza. Yohana Mtakatifu ile sura ya 5. Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 inazungumza habari ya mtu mmoja hapo. Nikusome. Maandiko yanazungumza habari ya mtu mmoja hapo. Nikusome kwanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betizata, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wakati wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Kwa maana kuna wakati, narudia ule mstari, kwa maana kuna wakati undo unaitwa Kairos time, mpendwa. Kuna wakati wa maji kutibuliwa, kuna wakati wa maji kutibuliwa kwenye hadi maisha yako ya leo, mtakatifu wa Bwana. Huwa kuna wakati wa maji kutibuliwa, huwa kuna wakati wa maji kutibuliwa kwenye kazi yako, huwa kuna wakati wa maji kutibuliwa kwenye biashara yako, huwa kuna wakati wa maji kutibuliwa kwenye huduma yako, huwa kuna wakati wa maji kutibuliwa kwenye ndoa yako. Kweli kumekuwa na ugomvi usio wa kawaida, mtakatifu wa Bwana, nisikilize, kuna wakati wa maji kutibuliwa. Changamoto kubwa inayokuja, huwa kuna kawaida ya adui anayeitwa Shetani, kwa sababu Mungu amempa hicho kibali, huwa ana tabia ya kunusa mapema wakati wetu kabla yetu sisi. Ndiyo maana watu wengi sana, kwa vile hatujui, adui ametutangulia, na ndiyo maana saa wakati wa kutibuliwa unapofika unatukuta kwenye mazingira ambapo hatuwezi nufaika na maji yaliyotibuliwa. Wakati mwingine ni kanisani, fursa imetokea, ndiyo semina, Mungu analiachilia neno kwa ajili yako, Mungu anaachilia ujumbe kwa ajili yako. Angalia watu wengi wanavyojikuta, adui anachokifanya, anaanza kumtengenezea vitu vingi vya kufanya, anaanza kumtengenezea mambo mawili matatu ya kushughulika nayo. Anajikuta jambo ambalo angelifanya limvushe kwenye hatua, semina ambayo angesikiliza imvushe, pengine ndiyo semina hii ndio wakati wako wa kutibuliwa, mpendo wa Bwana. Mtu ambaye angetakiwa ajifunze hili neno, ghafla binivu anajikuta anashindwa kujua. Na ndio maana watu wengi sana tumejikuta kwenye majuto, kwa sababu tumejikuta tunakuja kubaini fursa wakati zimeshapita. Tumejikuta tunakuja kubaini watu wa muhimu wakati wameshapita. Kunakuja kubaini mafundisho muhimu wakati yameisha. Watu wengi anakuja kushtuka semina ndo inaisha. Watu wengine anakuja kushtuka maombi ndo yanaisha. Lakini sio kwamba kujua, ila adui alichokifanya ni kufunika macho yake ili saa jambo linapopita asiwe na uwezo wa kuelewa. Na isiwe kwako katika jina la Yesu, isiwe kwako katika jina la Yesu. Mungu kwa neema yako akafungue macho yako. Mungu kwa neema yake akafungue macho yako, uwe na uwezo wa Kujua. Efeso anasema tukiukomboa wakati, tukiukomboa wakati. Nini anajaribu kutuonyesha? Kuna mambo yamefungamanishwa na wakati, na ukweli ni kweli kwamba kuna mambo yamefungamanishwa na wakati. Unawezaje kukomboa wakati? Macho yako yako wazi kiasi gani kujua? Fikiri, huyu mtu amekaa hapo aliyepooza, amekaa miaka 38, kisima kinatibuliwa, hapati fursa. Miaka 38 hapati fursa. Wakati wa Bwana unafika, unapita, unafika, unapita, unafika, unapita. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Ziko nyakati nyingi za Bwana zilifika, lakini kwa sababu hatukujua wakati, hatukufanya maamuzi sahihi, na maamuzi kwa vile hatukuyafanya, tukajikuta tunapishana na nyakati husika kwenye maisha yetu. Unasema mtumishi, unazungumza jambo gani? Namaliza kile kitabu cha Hagai, kile kitabu cha Hagai, ile sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi, taanzia mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Okay, nisikilize mtu wa Mungu, kwa ajili ya muda nianze kukueleza haraka haraka hapa. Iko hivi, hawa watu wa Mungu wanasema huu sio wakati utupasao si kujenga. Kwa tafsiri nyingine, wao walijua kuna wakati mwingine ambao utawapasa wao kujenga, lakini ukiona hii sauti inakuja, hii sauti inakuja na matokeo ya adhabu yanakuja kwao, maana yake ni kwamba kuna namna Mungu alikuwa anawasemesha, anawaambia hao watu, jamani, wakati wa kujenga nyumba ndio huu. Wao wanamwambia Mungu, huu sio wakati utupasao kujenga. Wao wanamwambia Mungu, tuna wakati mwingine unaotupasa kujenga. Mungu anawaambia nyie, sikieni, huu wakati niliouchagua ni huu, jengeni nyumba yangu. Wao wako bize, hawajengi, wanafanya shughuli yao. Nisikilize mtu wa Mungu, maandiko yanasema wakajikuta wanapanda mbegu nyingi, wanavuna kidogo, wanapanda mbegu nyingi, wanavuna kidogo, wanakula mishahara, wanakula chakula, hawashibi kama matokeo. Lakini ni matokeo yanayoanza nini? Kwenye kuchengesha wakati. Wakati waliotakiwa wajenge, wao hawajengi nyumba ya Bwana, wanajenga nyumba yao. Na mimi nikuulize, mtakatifu wa Bwana, nisikilize, wakati mwingine Mungu akitamani kugusa mafanikio yetu, anaanzia kwenye kuvuruga maamuzi yetu kwenye wakati ambao tunatakiwa.